Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutaendelea na kukumbushana hukumu ya Muislamu ambaye hana uwezo wa kusoma imma surati al-Fatiha au sura yoyote ndani ya Qur'ani. Mtu kama huyu namna gani atafanya ibada? Je, asiwe anaswali, awe kwanza anajifundisha mpaka siku atapojua kusoma Qur'ani, ima ni kujua kusoma alhamdu au kujua kusoma sura nyingine, ndiyo aanze kufanya ibada ya swala, au ataswali awe anasema mambo mengine ambayo itakuwa ni niaba au ni badala ya alhamdu pamoja na sura nyingine ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, katika dini ya Kiislamu wepesi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kweli wameweka wepesi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ma ja'ala Allahu alaykum fi ddini min haraj, ndani ya dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Kwamba ndani ya dini ya Uislamu kuna mambo mazito.
Ifikie kwamba Muislamu hawezi kuyafanya, amebanwa. Hapana, katika Uislamu si hivyo, sio hivyo ndugu zangu katika imani. Na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba dini ni nyepesi, dini ni nyepesi, ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Walan yushadda hadha ad-din ahad illa ghalaba, hakuna yeyote atakayefanya uzito ndani ya hii dini isipokuwa itamshinda. Itakushinda mwenyewe ambaye umejipa uzito, uzito ambao haukulazimishwa ima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika wepesi wa dini ya Kiislamu, yule Muislamu ambaye ni mfanya ibada au yule ambaye ni mgeni, muslimul jadidi, Muislamu ambaye ni mgeni katika dini ya Uislamu, kuanza kuhifadhi surati al-Fatiha, alhamdu, pamoja na sura nyingine kuna uzito kwake. Sasa mtu kama huyu atafanya nini ndugu zangu katika imani? Asiwe anaswali, ni kwamba labda akiwa ni Muislamu mgeni, kuanzia ule muda aliyoingia katika Uislamu ataendelea anajifundisha Qur'ani, ikichukua kama ni miezi mitatu, miezi minne au miezi sita, mpaka atapojua kusoma alhamdu pamoja na sura nyingine ndo aanze kuswali, au vipi? Si tu yule aliyeingia katika Uislamu, wapo ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu, lakini wallahi cha ajabu, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, familia yake 99% ni Waislamu, lakini hajui chochote ndani ya Qur'ani. Ukimwangalia jina lake, mashallah, majina makubwa makubwa, majina ya mitume, majina ya maswahaba, majina ya mawalii, lakini ndani ya Qur'ani katika kifua chake hamna hata chembe. Ndugu zangu katika imani, huu wallahi ni msiba. Waislamu, wallahi nasaha zangu kuanza kuihusia nafsi yangu na kuwahusieni ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza, tuipe nafasi Qur'ani katika maisha yetu. Wallahi ndiyo tiba ndugu zangu katika imani, ndiyo najaa. Ukitaka kuokoka basi lazimiana na Qur'ani ndugu yangu Muislamu, ndiyo njia iliyo sahihi ya kukupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Muislam ambaye ima akiwa ni ammi, yani hajui kusoma wala kuandika, maamuma, ni mbumbumbu, hajui chochote ndani ya Qur'ani, au kazaliwa ndani ya Uislamu lakini wazazi hawakumpeleka madrasa kwa ajili ya kusoma Qur'ani, ni mambo gani atajifundisha yachukue nafasi ya Qur'ani ili awe anayatumia mambo hayo ndani ya swala? Ndugu zangu katika imani, vichwa vya kuhifadhi vinazidiana. Kuna wale ambao wanahifadhi kwa muda mfupi, yani yeye hangoji kuandika, ukisema tu ananasa. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwajalia baadhi ya watu. Na kuna wengine mpaka waandike. Akishaandika mara moja, akipitia tu basi vimenasa wala havitoki. Kuna wengine wakiandika inatakiwa wawe wanapitia pitia mara kwa mara, ndio vitu vinakaa kichwani. Na kuna wengine Hata akiandika akipitia, lakini wapi? Anakwenda madrasa, anafundishwa Qurani kila siku, yeye angali alifu, kila siku ni alifu, kila siku ni alifu. Ukimuuliza hapo sura gani, ni ngali ile ile. Baada ya mwezi ukimuuliza umefika sura gani, ni ngali ile ile, ile ile. Sura gani, ni alifu. Kuna watu ambao vichwa vyao ni vigumu, ndugu zangu katika imani. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga waja wake na kukadiria. Na kuna ambao ni wazito katika kuhifadhi Qur'ani. Kuna wengine mashallah, unakuta msahafu mzima upo kichwani, kuanzia sura ya kwanza ambayo ni surati al-Fatiha alhamdu mpaka sura ya mwisho surati Nasi, qul a'udhu birabbin nasi, ambayo ndani ya Qur'ani yote kuna sura 114, unakuta sura zote amehifadhi. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine hata sura moja anaona uzito, yani ambacho ataweza kusoma labda ni bismillahi rahmani rahim, lakini kilichofuata kwa kweli ulimi wake unakuwa ni mzito. Alhamdulillahi rabbil alamina, mpaka kuihifadhi inaweza ikachukua wengine mpaka miezi 6. Unashangaa. Ndio kwenye visa visa ambavyo watu wanaandika kwamba mzee mmoja, sijui alikuwa ni mzee, alikuwa hajui kusoma Qur'ani. Sasa anaswali Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim anaifahamu na Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sasa aya ya kufuata ameisahau. Anachofanya nini? Anamuuliza mke wake akiwa ndani ya sala, mama fulani, yule mtoto wa jirani anaitwa nani? Anaitwa Maliki. Aha, Maliki Yaumiddin. Mambo ya ajabu ajabu ambayo watu wanafanya ndani ya swala, ndugu zangu katika iman. Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza kitu gani? Na huu ni ujumbe rasmi anauelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa wale ambao hawawezi kusoma chochote ndani ya Qur'ani, ima ni surati al-Fatiha alhamdu au sura yoyote ndani ya Qur'ani, hana uwezo wa kuihifadhi. Atafanya nini ndani ya swala yake? Katika hadithi ambayo kaipokea Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu wa arda, anasema ya kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Inni la astati' an akhudha min alqur'ani shay'a. Ya Rasulallah, unavyoniona mimi sina uwezo wa kuhifadhi jambo lolote ndani ya Qur'ani, hata aya moja sina uwezo wa kuhifadhi. Allahu akbar. Huyu ni mgonjwa. Sasa anakwenda kwa daktari. Na daktari ni nani? Daktari ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ye ndiyo bingwa, profesa wa kuulizwa maswali ya maradhi ambayo watu wanayo. Anamuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, mimi ni mgonjwa, sina uwezo, maradhi yangu sina uwezo wa kuhifadhi chochote ndani ya Qur'ani. Ya Rasulallah, nataka tiba. Ni tiba gani aliyeitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Akamwambia ya kwamba, yule jamaa akaendelea akasema ya kwamba fa'allimni ma yujzini minhu, Nachotaka ya Rasulallah, dozi ambayo nataka unipe, unifundishe jambo ambalo litakuwa ni niaba, litachukua nafasi ya surati al-Fatiha au sura yoyote ndani ya Qur'ani. Faqala, akajibu kwa kusema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba qul, sema, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndiyo tiba, ndiyo dawa aliyeitoa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuwapa watu ambao wana maradhi ya kutohifadhi chochote ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Imamu Abu Daudi rahimahullah katika sunani yake ameweka mlango, yani kabla ya kutaja hii hadithi, kichwa cha habari akaandika akasema, babun ma yujzi'u al-ummi wal-a'jami min al-qiraa, mlango unaoelezea yanayowatosheleza watu ambao ni ummi, hawajui kusoma wala kuandika, wal-a'jami, na watu ambao Kiarabu sio lugha yao, hawafahamu chochote katika Kiarabu. Anajua kusoma na kuandika, lakini Qur'ani hawezi. Katika lugha yake anajua kusoma na kuandika, lakini kwenye Kiarabu ni mtupu. Ndiyo chini akataja hii hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Auf ya Abdullahi, hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu wa arda. Na vile vile Imamu Nasai rahimahullah katika sunani yake akataja kichwa cha habari cha hii hadithi akasema ya kwamba babun ma yujzi'u min alquran liman la yuhsinu alquran, mlango unaoelezea kinachotosheleza badala ya Qurani kwa yule ambaye hawezi kusoma Qurani vizuri. Akaweka hii hadithi, ndugu zangu katika imani. Hii ni tiba na dawa ambayo kaitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambaye umeingia katika Uislamu, umeingia leo, umeingia jana, umeingia juzi, lakini bado hujahifadhi chochote ndani ya Qur'ani, jitahidi haya maneno yawe kichwani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya maneno ndiyo unakuwa unayasoma ndani ya swala yako. Imam akifunga sala, Allahu akbar, na sisi ni maamuma tupo nyuma yake. Wewe kwa sababu alhamdu hauifahamu wala sura yoyote ndani ya Qur'ani hufahamu, basi wewe unasoma haya maneno subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndugu zangu katika imani ndiyo dawa ya yule ambaye hawezi kabisa akasoma chochote ndani ya Qur'ani. Hapo Waislamu kuna tambihi. Muislam ambaye Hawezi kusoma alhamdu ndani ya swala, lakini kuna baadhi ya sura amezihifadhi, anazo kichwani. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mtu hawezi akasoma, kichwa chake hakihifadhi, lakini amehifadhi kul huwallahu. Huyu ndani ya sala yake anakuwa anasoma kul huwallahu, badala ya alhamdu kul huwallahu inachukua nafasi. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa alhamdu hajui kusoma, qul huwallahu hajui kusoma, qul a'udhu birabbin nasi hajui kusoma, qul a'udhu birabbil falaqi hajui kusoma, nini tabatiada hajui, inna atainaka hajui, sura yoyote ndani ya Qur'ani hajui. Huyu anasoma haya maneno: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Haya ndiyo maneno ambayo anakuwa anayasoma soma ndani ya sala yake mpaka pale imamu atapotoa salamu na yeye anatoa salamu. Haya ndugu zangu katika imani ndiyo mafundisho aliyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nadhani ndugu zangu katika imani tutakuwa tumeelewana. Ambaye hawezi kabisa kusoma Qur'ani, hajui alhamdu wala sura yoyote, kinachochukua niaba ya alhamdu na niaba ya qul huwallahu au sura yote ndani ya Qur'ani ni haya maneno, ni hii dhikri aliyoitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao hawajui chochote ndani ya Qur'ani wahifadhi hii dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo ambayo ni makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe vichwa vya kuhifadhi maneno yake matukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni wenye kuhifadhi miziki na kuacha kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni wenye kuhifadhi majina ya wacheza mpira na kutohifadhi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe yale kuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع